Hizo bado zipo, mojawapo ikiwa ni msitu mmoja katika eneo bunge la Mwatate, na kufikia sasa wenyeji wanauheshimu sana, kama mwanahabari Francis Mtalaki anavyotuarifu.
Unapofika Mwatate unapiga guu hadi maeneo ya Figinyi. Katika mwendo huu tunawasili mahala hapa ambapo ni msitu wa kawaida, lakini kwa wenyeji hii ndio ngao iliyotengwa na wazee kuja kufanya tambiko na kulinda watu kutokana na maadui.
Hawa maadui, kwa mfano, umefukuzwa, ukija ukipita hapa Figini, ukiruka upande ule, wale maadui wanarudi.
Miti inayotoka Taita milimani ilikuwa haiwezi kushuka katika maeneo tambarare, kwani wazee walikuwa wanakuja wakifanya tambiko angalau mara moja au mara mbili kwa mwaka.
Na wakija hapa ni mahali ambapo wataondoa lile jiwe, watengeneze madawa yao, alafu wanafunika na wanakula kondoo, basi wanaondoka.
Kwa kufanya hivi, yapo masharti ambayo sasa bado baadhi ya wakazi wanayachukulia kwa uzito.
Mwanamke hawezi kupita hapa akiwa na hali za kike ama heavy, hawezi kupita.
Kwenye figi huwezi kupita na maziwa ya ng'ombe. Mahali kwenye figi huwezi kupita na ng'ombe na kamba ameshikilia. Hiyo ng'ombe ukipita nayo mahali kwa figi kama hapa, yaenda kufa. Kama ni ng'ombe unapitia kando na area hii. Sasa ng'ombe yako itakuwa salama.
Ikiwa unafukuzwa na maadui na upite hapa, eti sasa adui hawezi kukupata tena, kwa ilani kuwa hamruhusiwi kukata miti ya ukuni kwa minajili ya kujenga.
Nikiangalia hapa chini, huyu ni mtu ambaye alijua kwamba huyu alikuwa amechukua hizi kuni. Alijua kabisa hapa amekosea, ndio maana kazi yake hapa chini. Na ni ukweli kabisa alifunga na akaacha vile zimefungwa. Maana huzibebi na zibebi hazibeki. Ni nzito, zinakuwa ni nzito. Ukipita na uchawi hapa hupiti. Hata wiki moja iishi, wewe unaenda.
Ukiwa unafukuzwa na maadui, ukikimbia ukija kuvuka, ukiingia ukivuka hapa, hilo jiwe ukilipita basi.
Nyakati hizo wazee walikuwa wanaombea mvua, na wakati wa mavuno hakuna aliyeruhusiwa kuanza kuvuna kabla ya wazee hawajatoa mwelekeo. Lakini kutokana na mambo ya kileo, jamii ya Wataita imekaidi mila hii na wanasema baadhi ya ngao zimevunjwa, zilizobakiwa ni chache mno. Hapa pamesalia kama msitu uliotulivu ukiwa katikati ya mto ambao wakazi huheshimu sana, iwe ni kipindi cha mvua au sasa ambapo ni wakati wa kiangazi. Francis Mtalaki, KTN News, Mwatate, Taita Taveta.